Acceptable to God by Jesus Christ. Acceptable to God. Umekubalika kwa Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Hallelujah. Made the righteousness of God in Christ. Hallelujah. Haki yote tunaipata kupitia kwa Yesu, kwa sababu sisi hatuna haki yetu ingine. Sasa wakati unapoenda unapoomba, kwa nini tutumie jina la Yesu wakati tunaomba? Haleluya. Hiyo ni swali. Hiyo ni swali. Sasa linajibiwa hapa. Hata wengine wakaenda wakaomba katika jina la Yesu, lakini hawakuwa na relationship. Haleluya. So Ukristo ama uokovu ni uhusiano, na hiyo ndio inaleta difference kati ya Ukristo na religion. Haleluya. Ukristo is a relationship ama uhusiano. Ukristo si religion. Hata mtu akikuuliza uko na dini gani, uko wewe dini yako ni gani, mwambie sina dini, mimi niko na uhusiano, kwa sababu uokovu is not religion. So ukiulizwa na mtu wewe ni wa religion gani, umwambie I have no religion, because uokovu is not a religion. Uokovu is a relationship. Hallelujah. Lakini for the sake of document, wewe ni Mcatholic, wewe ni Mprotestant ama wewe ni Muislamu, unaweza sema I am a Protestant ama I am a Catholic. Lakini uokovu is not religion, it is a relationship. Hallelujah. So tunaenda haraka haraka kwa sababu ya muda. Kuna vipengele vipengele hapo sitavisoma. Kama kuna kipengele katika accepted to God by Jesus Christ, kuna kipengele kinasema made the righteousness of God through Christ, sanctified positionally set apart in Christ. Kuna hii inaitwa perfected forever, yaani wewe umefanywa mwenye haki milele, sio temporary. Haleluya! Yaani hauendi kurenew. Unaona kuna license ya duka, unaenda kurenew license ya duka. Haleluya! Hata saa ingine vitambulisho vikasemekana hii ni old generation, mwende mbadilishe vitambulisho, it is old generation. Haleluya! Hii inasema sanctified positionally set apart in Christ permanently. Haleluya! Yaani Mungu hafanyi kazi ya nusu nusu, akishafanya anamaliza. Bwana asifiwe sana. Perfected forever, made accepted in the beloved, made qualified. Colossians 1:12 inasema giving thanks to the Father who has qualified us to share the inheritance of the saints in light. Yaani sisi tumekuwa qualified. Ambia mwenzako you are qualified.
You are qualified.
Na sasa siku nyingine nikaanza kuuliza Mungu, Mungu unaniita kuhubiri. I have never been to any Bible school. Na wakati ule tena nilijoin Bible school, nikaanza diploma in 2007. Nilifanya mwaka mmoja, alafu pressure za majukumu zikanizidi, nikarudi kazi, nikawachana na college, nika drop out bila kugraduate. Alafu tena Mungu anakuja kuniita nihubiri. Sasa nitaanzia wapi? Sasa juzi juzi wakati nilikuwa napata degree in bachelor in theology, Mungu akawa ananikumbusha, akanambia God doesn't call the qualified. God doesn't call the qualified, but he qualifies them that he calls. Petro aliitwa akiwa fisherman. Hallelujah.
Amen.
Then he was unqualified to be a fisher of men. So he was called out of a fisherman and then unqualified. Then God qualifies him our fishers of men. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu hufanya kazi yake. Haleluya.
Amen.
Na ndio sababu Mungu hana upendeleo. Huwezi sema mimi Mungu hanitumii kwa sababu sijasoma. Mimi Mungu hanitumii kwa sababu mimi ni mama, anatumia wanaume.
Mungu hanitumii kwa sababu sasa mimi hata mimi ni mdogo sana kama Gideoni, ukoo wetu ndio mdogo sana, tena ukoo ule masikini kabisa. Haleluya. Mungu afanye hivi. Mungu akaita kina Petro na kina Andrew wakiwa wanavua samaki na kina Simeon. Haleluya. So he qualified them. And then Biblia inasema kipengele nimefika kipengele cha 10 na ngapi? Justified. Alafu na kipengele inaitwa forgiven all trespasses. Bwana asifiwe sana. Alafu kuna kipengele kinaitwa made nigh. Yaani tumeletwa karibu na Mungu. Hallelujah. Delivered from the powers of darkness. Tumeokolewa kwa giza nene. Colossians 1:13 inasema, for he has delivered us from the dominion of darkness and transformed us to the kingdom of his beloved Son. Wakolosai 1:13, Mungu ametuleta kutoka giza nene akatuleta katika ufalme wake wa nuru yake ya ajabu. Bwana asifiwe sana. So kuna mahali inaitwa translated into the kingdom. Hapo hapo Wakolosai 1:13 inasema, for he has delivered us from the dominion of darkness and transformed us to the kingdom of his beloved Son. Yaani ametuingiza katika ufalme wake wa ajabu. Hallelujah. On the rock which is Christ. Kipengele kingine, on the rock which is Christ. Sasa imani yetu tumejenga katika mitume na manabii. Haleluya. Na mitume na manabii ni mafundisho ya Yesu. Mitume wote walikuwa wanatabiri kuhusu kuja kwa Yesu Kristo. Ndio tunasema imani yetu imejengwa katika imani ya manabii na mitume. Manabii wote kutoka Genesis walikuwa wanatabiri kuhusu Yesu. Tabernacle inaongea kuhusu Yesu. Misri inaongea kuhusu Yesu na Musa. Misri ina represent dunia. Musa ana represent Jesus. So alikuwa anaelezea kuhusu Yesu, yani a picture. Musa ni picha ya Yesu, Misri ni picha ya dunia. Vile watu wanakuwa kutoka kwa dunia ya dhambi wanaingia Kanaani, amba ni wokovu. Bwana asifiwe sana. So manabii wote kina Musa walikuwa wanaongea kuhusu Yesu. So imani yako na yangu imejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Mitume nayo walikuwa wanaongea kuhusu Yesu vile alivyofundisha. Bwana asifiwe sana. Niko karibu kumaliza, msichoke. Haleluya. Yaani nataka, kwa nini ninataka kufundisha haya? So usiwe ignorant. Usiwe ignorant ya vile vitu ambavyo Mungu amefanya kwa maisha ya kila mmoja. Hii ni darasa ya wiki, karibu ya wiki mbili, lakini tunaifundisha kwa wakati mdogo kwa sababu tunasema on the rock Jesus Christ, a gift from God the Father to Christ. Haleluya. Hii kipengele kingine, circumcised in Christ, hiyo ni kipengele kingine. Bwana asifiwe sana. Partakers of the holy and royal priesthood, sisi tuwarithi wa baraka za Mungu. First Peter 2:5 inasema, you also as living stones are being built up as a spiritual house for a holy priesthood, to offer up spiritual sacrifice acceptable to God through Christ Jesus. Bwana asifiwe sana. Royal priesthood, yaani kanisa ni jengo la kiroho ambalo ni nini? Ni hekalu la kutoa dhabihu. Bwana asifiwe sana. Understanding ya kanisa. Mara nyingi watu wanafikiri kanisa, tukiongea kuhusu kanisa wanafikiri ni jengo. Yaani ukitaja tu kanisa, akili ya mtu mara moja imefikiri ni majengo. Hapana. Kanisa, jengo si kanisa. Haleluya. Kanisa ni kusanyiko la believers in Christ.
ambayo wamemwamini Yesu na wakaokoka, hata wakikutana chini ya mti. Haleluya. Hata wakifanya nini? Ama wakikutanika nyumbani, bado hilo ni kanisa. Alafu sasa ndio tunakuja kwa nyumba, kwa sababu tusinyeshewe na pia tuketi na tusipigwe na jua na upepo. Haleluya. Sasa hilo ndio kanisa. Sasa kila mmoja wetu ametengenezwa kuwa ni kanisa. Chosen generation, holy nation, a people of God's own possession. Sasa sisi tumeteuliwa, sisi ni mali ya Yesu, ni miliki yake.
Amen.
Ukitaka kufurahisha mfalme, mfalme yoyote ukitaka kumfurahisha, hebu enda upanue mipaka ya utawala wake. Kama ni gavana alikuwa anatawala mpaka Mtito Andei. Ukitaka kufurahisha huo gavana, enda unyakue Makueni yote mpaka Kajiado yote na Nairobi yote, na uiteke iwe chini ya Taita. Huyo gavana huyo, yani huyo mfalme atakuleta hapa karibu kwa sababu umepanua ufalme wake. So yani pride ama ile kujivunia kwa mfalme yoyote, yani he takes pleasure, ama kila mfalme hujivunia eneo lake akitawala eneo likubwa. Haleluya. Na wafalme nao pia huangalia, mimi ufalme wangu ni mkubwa kuliko ufalme ule mwingine. Sasa ule mfalme hu take pleasure ama anafurahia ufalme wake ukipanuka. Sasa tuna jukumu wewe na mimi la kupanua nini? Ufalme wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako ufalme.
Ufalme.
Having access to God, yani hiyo ni kipengele kingine. Having access to God, yani unaweza mwendea Mungu kama baba yako. Haleluya. Unapomwendea Mungu usimwendee Mungu kama mtu mkubwa. Kuna makosa huwa tunafanya. Wewe unaitwa mtoto wa Mungu, alafu unaenda mbele za Mungu kama rika lake. Una complicate, yani unafanya mambo yawe magumu. Usiende mbele za Mungu, usiende kwa Mungu mbele zake kama ambaye ni rika lake. Enda hata behaving kama mtoto mdogo, kwa sababu utaenda na maneno machache. Mtoto akishaambia baba baba, mimi nimefukuzwa, nimetumwa na mwalimu uje ununulie kitabu. Mtoto akishasema hivyo anashinda kimo na kichwa, si anangojea kitabu. Haleluya. Sasa kwa nini it is only Christians who are children that behave to their father as if they are age mates? Mara nyingi in most cases. Kwa sababu gani? Unaambia Mungu kitu alafu you keep on worrying, ama una wasiwasi, ama unaenda mbele za Mungu kuomba wakati ume exhaust all avenues, ndio unamwambia Mungu. Yaani wakati umeenda ukawa disappointed. Ambia mwenzako, don't wait until you are disappointed.
Don't wait until you are disappointed.
Yaani enda mbele za Mungu to save time and energy. To save time and energy, enda mbele za Mungu mwambie mambo yako. Alafu Mungu akikwambia sasa chukua hii njia, unachukua and you will never be disappointed.
Oh yes.
Hallelujah. That is the truth of the matter. Utachukua hiyo njia and you will never be disappointed. Lakini hatutafanya try and error. Unasikia kitu inaitwa try and error? Kama sintafaulu hapa, basi ndio nitaomba. Alafu ulipokosa kufaulu ndio ukarudi kuomba, lakini umekuja ukiwa umevunjika moyo. Alafu utasema Mungu hanipendi, Mungu hanijali. Hapana, wewe ndio hujali Mungu.
Ungejali Mungu, ungeenda na kwake kwanza. Haleluya. So saa zingine overconfidence. Kuna kitu inaitwa nini? Overconfidence. Unajua ule mtoto mpotevu, the prodigal son, ile tunafundishwa na Biblia tu, kuna mtoto mpotevu, he was overconfident. Huyu ni mtu alijua rights zake, akaomba baba yake mali, apewe mali zake. He was very right, kwa sababu alikuwa anauliza his rightful share of the property. He was asking for his rightful share of the property. Lakini akafanya makosa, akafanya nini? Akawa overconfident, akaondoka mbali na baba. Sasa ukiwa mbali na baba, akaanza badala azalishe mali, akaanza kuponda mali. Yaani zile mali angezi invest zizaane. Yeye akiwa mbali kwa baba alikuwa mbali na mawaidha. Akiwa mbali kwa baba alikuwa mbali na accountability, kwa sababu you must be answerable for your actions. Sasa alihakikisha ameenda mbali mahali hawezi kuwajibika, mahali hawezi kuwa answerable. Na hivyo ndivyo mtoto mpotevu alifanya makosa. Hallelujah.
Amen.
The prodigal son. Hallelujah.
Amen.
Kipengele kingine nasema within the much more care of God. Sisi tuko katika uangalizi wa Mungu. Hiyo ni kipengele kingine. Sasa katika kipengele cha much more care of God kuna object of love. Objects of love, yani sisi tunafaidi upendo wa Mungu. Object ni yule ambaye tulimuita nini? Recipient. Hallelujah. Sasa yule mwenye kufaidi ama yule recipient, kati ya vile vitu tunafaidi ni love. Ephesians 2:4 inasema, but God being rich in mercy for his great love with which he loved us. Hallelujah. But God being rich in mercy because of his great love which he loved us. So sisi tunafaidi nini? Upendo. Hallelujah. Object of his grace, tunafaidi nini? Neema pia. For salvation. Hallelujah. Naenda kumalizia. For security. Romans 5:2. Tunapata security. Object of his power, tunapata nguvu pia. Ephesians 1:19 nasema, and what is the surpassing greatness of his power towards us who believe. Wewe unayeamini una nguvu. Nguvu za kufanya nini? Nguvu za kuendelea kujenga Christian character. Nguvu za kuendelea kutengeneza kunini, kudevelop nini? Tabia ya Ukristo. Tunapata nguvu za kutengeneza tabia ya Kristo, Christian character. Object of his power, object of his faithfulness. Yeye ni Mungu, ni mwaminifu. Sasa tunafaidi uaminifu wake. Haleluya. Rafiki huwa unatumia kipimo gani kupima urafiki? Ni kipimo gani unatumia kwa kupima huyu ni rafiki wa ukweli ama rafiki wa uongo? Uaminifu, faithfulness. Haleluya. Nilisikia rafiki mwingine akimtoroka rafiki yake wakati alipokuwa mgonjwa. Mwingine alitoroka rafiki yake wakati alifilisika. Haleluya. So tunaambiwa sisi tunafaidi uaminifu wa Mungu kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Ukiwa mgonjwa, Mungu ako na wewe. Marafiki wakikukataa ati kwa sababu umefilisika, Mungu ako na wewe. Haleluya. Ukiingia katika magumu, watu wanasema wamekuwrite off ama wamekuhesabu wewe mambo yako ilikwisha, Mungu ako pale pale na wewe. Bwana asifiwe sana. Sasa tunafaidi uaminifu wa Mungu. Haleluya. Object of his comfort. Sisi tunafanya kufarijiwa na Bwana. Bwana asifiwe sana. His inheritance, alafu our own inheritance, heavenly association, ya kwamba Mungu ako pamoja nasi. Bwana asifiwe.